Sakata kuhusu kijana Hamza halihitaji majibu mepesi, anaandika George Michael Lady kutoka Kyela, Mbeya. Mimi naitwa Omar Zongo. Gazeti la Mwananchi la tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2021 lilibeba kichwa cha habari kisemacho gumzo kila kona kuhusu ugaidi wa Hamza. Kumekuwa na maswali mengi kuhusu Hamza baada ya kutekeleza tukio la mauaji kwa polisi, lakini maswali yameongezeka zaidi baada ya ripoti ya awali ya polisi kumtaja Hamza kama gaidi. Japo watu wengi mitandaoni na kwenye vyombo vingine vya habari wameonekana kupingana na ripoti ya polisi kuhusu kijana Hamza, lakini ukweli unabaki kuwa swala la uchunguzi ni taaluma ya polisi. Kwa hiyo kukosoa taarifa hiyo ni kukosa weledi wa wazi kwa wananchi wetu. Lakini dhana nzima ya ugaidi ipoje? Mara nyingi magaidi duniani kote hutumia mbinu kadhaa kama kurusha mabomu, kuua, kuteka kwa lengo la kutengeneza mazingira ya uoga kwa watu katika maeneo fulani. Malengo makubwa ya ugaidi au ugaidi ni yaweza kuwa kutaka kutambulika kama wapo kupitia mambo makubwa manne ambayo ni recognition, coercion, intimidation na provocation. Kuna maswali ambayo bado watu wengi wanajiuliza. Namba 1, mpaka sasa jeshi la polisi Tanzania hawajatuambia ya kwamba kijana Hamza na kundi lake ambalo kahusishwa nalo kwa mujibu wa DCI Wambura alikuwa anatafuta kipi kati ya vitu hivyo vinne. Je, ni recognition, caution, intimidation au provocation? Kwa mfano, mara nyingi gaidi au magaidi anaweza kuwa na lengo la kumchokoza adui, yani provocative attack, kwa lengo la kupima uimara wa adui na uwezo wa adui kabla ya kuja kumshambulia kwa mara nyingine katika mambo ya msingi yafuatayo. Moja, kujua uimara na utayari wa adui katika kukabiliana na matukio ya kigaidi. Adui hapa asomeke kama vyombo vya ndani vya dola. Namba 2, kujua uwezo wa adui wa kufanya uchunguzi baada ya gaidi kufanya tukio. Lengo la gaidi hapa ni kutaka kumpima adui kama ana uwezo wa kumtrace na kumpata ili aweze kujipanga vizuri kabla hajatekeleza tukio la pili na mengineyo. Namba 3, gaidi pia anaweza kufanya provocative attack kwa kutaka kujua kukubalika kwake, kukubalika kwa vyombo vya ulinzi na usalama mbele ya umma. Mfano, kitendo cha umma kuhoji kuhusu ripoti ya polisi kunampa gaidi upenyo wa kujua mengi kuhusu vyombo vyetu, na kamwe tusishangilie, kwani madhara yake ni makubwa sana. Swala la pili na la msingi sana ambalo labda watu linawafanya waweze kuidoubt ripoti ile ni kwamba wahusika wakuu wa tukio lile, yani victims, ni polisi, lakini polisi hao hao ndio wakapewa jukumu la kulead upelelezi kuhusu tukio la Hamza dhidi ya askari wetu. Ugaidi una mbinu na pattern zake za kutekeleza matukio yake. Matukio mengi ya ugaidi hutekelezwa kupitia vijana wa nchi husika, targets, kwa msaada wa watu au nchi, wanaitwa sponsors kwa lugha ya magaidi. Je, kwa nini ripoti ya polisi hajaweka wazi kuhusu nani alikuwa nyuma ya mpango huu, yani sponsors, zaidi ya kutuambia tu kuwa kijana Hamza alikuwa na mahusiano na makundi fulani fulani kupitia mtandaoni? Je, makundi hayo yalimtuma au hayakumtuma? Swali hili lingeweza kujibiwa, basi lingeweza kuqualify ugaidi wa Hamza pasipo shaka. Haiwezekani kijana Hamza akawa gaidi aliyejituma mwenyewe. Sifa kuu ya gaidi mara nyingi hutekeleza matukio yao kupitia planning attacking cycle. Magaidi au gaidi wana plan tukio wa kina na taarifa muhimu, hutekeleza mtiririko wa matukio na pia hufanya matukio yao kwa kushtukiza na kuondoka haraka sana eneo la tukio. Zaidi ya hapo, mambo mengine muhimu ambayo gaidi au magaidi huyazingatia ni kutafuta taarifa za awali kabla ya kufanya tukio, yani pre-attack race. Baadaye hufanya mafunzo training, na mwishowe hufanya mazoezi ya kutekeleza tukio husika, yani rehearsal. Je, kijana Hamza alikuwa na sifa hizo? Basi angalau moja tu. Ripoti ya polisi kupitia DCI Wambura haijaweka wazi kwamba wapi kijana huyu aliweza kutrain na lini. Kwa ujuzi ule wa silaha, kusema Hamza alitrain kupitia mitandaoni inaleta maswali kidogo. Kwa sababu uchunguzi wa tukio zima bado unaendelea, basi maswali yangu haya muhimu yangeweza kufanyiwa kazi na kutusaidia kujua patterns za ugaidi kwa lengo la kuweza kudhibiti. Kuna mtu mmoja mtaalamu wa mambo ya usalama duniani aliwahi kusema, Matukio yasiyo ya kawaida kama ya Hamza mara zote hayapaswi kupewa majibu ya kawaida. Tunapaswa tujifungie, tuchimbe zaidi na zaidi kupata majibu critical kuhusu tukio hili, la sivyo tutakuwa tunawapa magaidi upenyo wa kujua udhaifu au ubora wetu kupitia situation report zetu. Mwandishi wa makala hii ni kijana wa CCM, makamu wa rais wa zamani serikali ya wanafunzi Daruso IJMC, ofisa wa zamani idara ya habari maelezo, ofisa mwanafunzi wa zamani chuo cha maofisa wa jeshi Monduli Arusha, lakini pia ni mtiania ubunge jimbo la Kyela mwaka 2020. Jina lake ni George Michael Uledi. Unaweza kumpata kupitia nambari ya simu 0784 15 9968. Mimi naitwa Omar Zongo. Asante.